Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Wanajeshi 1000 wa Rwanda wameanza kazi nchini Mozambique tangu wapelekwe nchini humo kukabiliana na wapiganaji ambao wamefanya mashambulizi na uharibifu kaskazini mwa taifa hilo. Katika kipindi cha wiki mbili, kundi la kwanza la wanajeshi wa kigeni kuwasili nchini humo dhidi ya wapiganaji hao limeteka eneo muhimu lenye barabara ya makutano ambalo lilikuwa likishikiliwa na wapiganaji hao kwa zaidi ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita, na wamefika katika mji muhimu wa Mocimboa da Praia. Katika kipindi cha miaka minne, wapiganaji hao walichukua udhibiti wa wilaya tano muhimu katika mkoa wa Cabo Delgado katika eneo la mashariki la Msumbiji. Kufikia sasa, takribani watu 3,100 wameripotiwa kuuawa na wengine 820,000 kuachwa bila makao. Katika kipindi cha miaka minne tangu makundi ya uasi yalichukua udhibiti wa maeneo mengi katika wilaya tano katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mashariki mwa Msumbiji. Wakati makundi ya uasi yalipotokea katika mji wa Palma mwezi Machi, mji wenye utajiri wa gesi ambako kunatengenezwa kiwanda chenye thamani ya dola bilioni 20, kikiwa ni kiwanda cha pili kwa ukubwa barani Afrika, kampuni ya Ufaransa ya mafuta imelazimika kuacha ujenzi mkubwa katika eneo hilo. Jeshi la ulinzi la Msumbiji linafahamika kwa kiasi kikubwa kuwa ni lenye ufisadi, lenye mafunzo ya kiwango cha chini na lenye ukosefu wa vifaa, na kwamba wasingeweza kukabiliana na mashambulio ya wapiganaji. Licha ya kupingwa ndani ya chama chake, Rais Filipe Nyusi ameitisha uchaguzi katika mataifa ya nje. Kuna mapatano mengi juu ya mwamko wa uasi ulioanzishwa na vijana wasio na ajira wanaopinga kuongezeka kwa maskini na ukosefu wa usawa pamoja na ukosefu wa faida zinazotokana na rasilimali ikiwa ni pamoja na gesi na mawe yenye thamani ya rubi. Mzozo ulianza na mashambulio dhidi ya Mocimboa da Praia mwaka 2017 na mzozo huo ukaendelea kuwa mbaya huku vijana wakiteka silaha kutoka kwa wanajeshi na kupata uungwaji mkono kwa wenyeji. Mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi wakati wakazi wa Kianjokoma huko Embu nchini Kenya walipofanya maandamano juu ya kifo cha ndugu wawili mikononi mwa polisi. Kwa siku mbili wakazi walifunga barabara na kutaka haki kwa familia ya Benson Njiru aliyekuwa na umri wa miaka 22 na mdogo wake Emmanuel Mutura wa miaka 19. Wawili hao walikamatwa katika mji wa Kianjokoma siku Jumapili usiku kwa madai ya kuwa nje zaidi ya kipindi cha marufuku ya kutotoka nje cha saa 4 usiku. Familia yao ikasema kuwa baada ya kuwatafuta katika vituo vya polisi vya karibu na eneo lao bila mafanikio yoyote, wakaipata miili ya watu hao katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya Embu. Polisi wanadai wawili hao waliruka kutoka katika gari la polisi lililokuwa linatembea. Mamlaka huru za uangalizi wa polisi IPOA zimesema kuwa zinachunguza vifo hivyo na zimetuma maafisa wake katika maeneo hayo, na mamlaka hiyo imeeleza wasiwasi kwamba vifo hivyo sio vya kwanza vinavyotokana na utekelezaji wa masharti ya COVID-19. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamekuwa yakilalamikia mauaji kadhaa ya kiholela nchini humo na mengine ambayo hayajatatuliwa kwa miaka. Ni maafisa wachache tu wa polisi ambao wamewahi kushtakiwa. Mapema mwaka huu, Missing Voices, muungano wa mashirika ya haki za raia pamoja na Amnesty International, tume ya haki za binadamu ya Kenya, vyote vimeripoti kuwa vimekusanya taarifa za vifo 157 na kutoweka kwa watu 10, visa ambavyo vimehusishwa na polisi kwa mwaka 2020 pekee. Jeshi la Nigeria limesema kuwa limewaua wapiganaji wasiopungua 78 ambao limewaita kama ni wanachama wa makundi ya kihalifu wakati wa mashambulio ya anga katika maficho yao kaskazini magharibi mwa nchi. Wapiganaji wengi wameuawa wakati wakijaribu kutoroka mashambulio ya anga kwa kutumia pikipiki. Afisa wa ngazi za juu wa jeshi la angani Edward Gabkwet amesema katika wiki za hivi karibuni vikosi vya usalama vya Nigeria vimeimarisha operesheni dhidi ya wanamgambo wenye silaha. Wanamgambo hao wamewateka nyara zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka shule na vyuo tangu mwezi Disemba mwaka uliopita. Karibu watoto 300 wa shule bado wanaendelea kushikiliwa mateka. Mamlaka za Nigeria zimekosolewa kwa kushindwa kumaliza ghasia ambazo pia zimesababisha maelfu ya watu kuuawa. Siku ya Alhamis, Amnesty International ilitaka haki iwepo katika kesi dhidi ya mtu yoyote anayetuhumiwa kwa vurugu. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amelazwa katika hospitali nje ya gereza kwa ajili ya kufanyiwa uangalizi wa kimatibabu, na hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka katika maafisa wa gereza. Habari zaidi zinasema kuwa amelazwa kwa ajili ya uchunguzi wa kawaida wa kimatibabu ambao huufanya kila mwaka, na kwamba hakuna lolote ambalo ni la kutisha. Kama rais wa zamani wa nchi hiyo ya Afrika Kusini, Zuma anatibiwa katika hospitali ya jeshi, na hii ni kwa mujibu wa maafisa hao. Rais huyo wa zamani amekuwa akitumikia kifungo cha miezi 15 gerezani tangu alipohukumiwa tarehe 7 Julai kwa kutoheshimu agizo la mahakama. Maafisa wa gereza wanasema kuwa ana haki ya kupata matibabu kama mfungwa mwingine yoyote ule anayefungwa gerezani. Wizara ya Sheria ilituma taarifa kamili katika mtandao wa Twitter. Wiki ijayo rais huyo wa zamani amepangiwa kufika mahakamani kwa tuhuma tofauti zinazohusiana na kesi ya ufisadi katika mkataba wa silaha. Amekana mashtaka kuhusika katika mkataba huo wenye thamani ya dola bilioni 5. Wakati huo huo, rais wa sasa wa taifa hilo, Rais Cyril Ramaphosa, ametangaza mabadiliko makubwa katika baraza la mawaziri, huku mawaziri kadhaa wakijikuta wamepoteza nafasi zao, na hiyo ni kujibu pamoja na mambo mengine yakiwa machafuko ambayo yameathiri nchi hiyo katika mwezi wa Julai. Serikali ya Afrika Kusini imekuwa ikilalamikiwa kwa kutozingatia na kuchukua hatua kwa wakati. Mabadiliko hayo yanakusudiwa kama ni jibu la kwanza katika malalamiko hayo. Wizara ya Usalama ambayo imekosolewa vikali kwa kutochukua hatua wakati kuliporipotiwa visa vya uporaji, na sasa itakuwa moja kwa moja chini ya mamlaka ya ofisi ya rais kwa udhibiti zaidi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa UNJHRO imetangaza kushuka kwa idadi kubwa ya visa vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Visa vya ukiukwaji wa haki za binadamu vimepungua hadi kufikia chini ya asilimia 20 ikilinganishwa na kipindi cha miezi minne ya kwanza ya mwaka 2020. Idadi hii inashangaza zaidi kwa ukiukwaji wa kisiasa chini ya asilimia 53 ikilinganishwa na visa vilivyokadiriwa mwezi Januari na Juni mwaka 2020. Kwanza, mlipuko wa volkano wa milima ya Nyiragongo ulivuruga shughuli za UNJHRO kwa muda, na pia maandamano ya kupinga tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO, hali ambayo haikuwezesha kukusanya habari katika baadhi ya maeneo ambako vurugu zilikuwa zikitokea. Hata hivyo, visa vya ukiukwaji wa haki za binadamu katika mambo ya kisiasa vimeonekana kupungua kwa sababu nyingine kadhaa. Kwanza kabisa, kumalizika kwa hali hatari ya kiafya ambayo mara nyingi imekuwa ikisababisha ukandamizaji wa mikusanyiko na maandamano, na vile vile kutangazwa kwa sheria za kijeshi katika mikoa miwili ya kaskazini mwa nchi hiyo, yani Ituri pamoja na Kivu Kaskazini, ambayo kwa muda imetuliza ukali wa makundi yenye silaha. Watu zaidi ya 27 wameuawa katika shambulio lililolenga raia na wanajeshi siku ya Jumatano ya alasiri Agosti 4 katika taifa la Burkina Faso. Maeneo kadhaa katika mkoa wa Kudalan karibu na mpaka wa Niger yamekuwa yakilengwa na makundi ya wenye silaha. Karibu watu 30 wameuawa ikiwa ni pamoja na wanajeshi 15 wa Burkina Faso. Magaidi 10 wameangamizwa kulingana na taarifa iliyotolewa na waziri wa ulinzi wa taifa hilo. Shambulio la makundi ya kigaidi wenye silaha limelenga kwanza wakazi wa vijiji vya Dambam, Gulba pamoja na Tokabangu vilivyoko karibu kilomita 10 kutoka eneo la Markoe. Shambulio hilo limetokea karibu saa 12 jioni kwa saa za Burkina Faso, kulingana na taarifa kutoka kwa waziri wa ulinzi. Raia 11 wamepigwa risasi kikatili wakati baadhi yao walikuwa wakifanya shughuli za kilimo katika mashamba yao, kimebaini chanzo cha usalama. Washambuliaji walichoma moto mashamba kadhaa na nyumba na kupora ng'ombe. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.